Natumaini huu mzima wa afya. Karibu tena kwenye channel ya Cheche na Manyunyu. Leo tunaenda kusikiliza hadithi ya Zuri na Jitu-mtu. Kama bado hauja subscribe, naomba ubonyeze kitufe cha kusubscribe ili watu wengi zaidi waweze kuzipata hizi videos. Lakini kama wewe ni subscriber, jamani, naomba nikwambie kwamba asante sana, nakupenda sana, asante sana kwa kuweza kuwa mwanzilishi wa channel ya Cheche na Manyunyu. Kabla ya yote nitaka nikushukuru, lakini baada ya hapo naomba tuende moja kwa moja kusikiliza hadithi, kisa cha kusisimua cha leo cha Zuri na Jitu-mtu. Hadithi hadithi. Hapo zamani za kale iliishi familia moja ya kitajiri sana yenye mabinti watatu. Mabinti hao waliishi pamoja na baba yao aliyekuwa mfanyabiashara mkubwa na mmiliki wa mali nyingi. Jina la mtoto wa mwisho wa mfanyabiashara huyo lilikuwa Zuri, kwa maana kwa kweli msichana huyo alikuwa mrembo na mzuri sana, lakini pia alikuwa mnyenyekevu na mwema. Baba yake alikuwa akimpenda kwelikweli. Siku moja yule mfanyabiashara alisikia kwamba kimbunga kimetokea baharini na meli zake zote zimepotea, hali iliyomfanya abaki hana hata senti 5 mfukoni. Isitoshe, alikuwa na madeni mengi, hivyo ikamlazimu auze nyumba zake na mali zake zote alizokuwa nazo aweze kulipia madeni yake, yeye pamoja na wanaye wauage mji na kurudi kijijini. "Itabidi tujifunze kuishi maisha ya hali ya duni kama wengine," alisema siku moja akizungumza na watoto wake. Yule mzee pamoja na watoto wake hawakuwa wakivaa nguo za kifahari tena, wala kuzungukwa na wafanyakazi waliowafanyia kila kitu. Zuri alianza kuizoea ile hali, japo naye ilikuwa ikimuumiza sana, lakini angefanyaje? Katika maisha lazima ujue kuzisoma alama za nyakati na kwenda nazo sambamba. Dada zake lakini hawakuwa hawataki kabisa kukubaliana na ile hali. Walilalamika kila muda, wakasema kwamba wao mikono yao ni milaini sana, hawawezi kufanya kazi ngumu. Waliulaumu mpaka ulimwengu, kwa nini uliruhusu mali zao zipotee. Pindi wao wakilalama, Zuri yeye alishika zake zana za kazi na kuendelea na kazi. Alisafisha ile nyumba yao ndogo ibaki nadhifu. Alifuata maji na kuhakikisha nyumba yao ina maji muda wote. Alibeba nguo zake pamoja na za baba yake akafue, kunyoosha na kukunja. "Hii ni hali tu na itapita, ila sitabaki nalalamika. Maisha lazima yaendelee," alijisemea. Siku moja mzee alipata ujumbe wa barua uliompa moyo kidogo. Ilisemekana kwamba meli moja kati ya zile nyingi zilizopotea ilionekana, hivyo angeweza kuokoa japo mali kidogo iliyokuwepo mule. Kwa hali ya dhiki aliyokuwa nayo kwa kipindi kile, mali ile ingeweza kabisa kumfuta machozi, lakini pia kumrudisha kwenye ramani aweze tena kufanya shughuli zake japo kwa kiwango kidogo. Aliwaita mabinti zake na kuwaeleza kwa furaha. Aliwaambia wamuombee afike na arudi salama, maana ile habari ingeweza kabisa kubadilisha maisha yao. Pia kwa kuwa alienda mjini, aliwauliza awaletee nini akirudi. "Sisi tuletee magauni design mpya, hereni na bangili za mikononi. Usisahau kutuletea vitu vya kutafuna kama biskuti na chokoleti," wale mabinti wakubwa walisema kwa shauku kubwa. "Na Zuri, wewe je, nikuletee nini?" Zuri alikuwa mpenzi wa bustani za maua na maua kwa ujumla. Aliomba aletewe ua la waridi jekundu. Dada zake waliangua kicheko. "Yaani unaomba waridi, si ukachume pale chini? Baba anaenda mjini, wewe unaomba akakuchumie ua. Una akili timamu?" Baba yake naye alihakikisha. "Una uhakika hutaki kitu kingine, Zuri?" "Hapana baba, maua ya waridi ya njia ile ni mazuri sana. Ukiniletea moja nitaridhika na roho yangu." Basi kama ilivyotarajiwa, baba yao alipanda farasi na kuelekea kukomboa mali zake. Alipofika pale bandarini, alifurahi kweli kuona meli ikiwa na mzigo aliokuwa ameuagiza. Lakini wale watumishi wa bandarini walikataa kumpa, wakisema inabidi aje na mwanasheria na vithibitisho kwamba kweli yeye alikuwa mmiliki halali wa meli ile. Sasa sijui kama wewe msikilizaji ushawahi kufanya kazi na wanasheria, lakini ninavyojua sio kazi ya kitoto.
Yule mzee alijikuta akimaliza pesa yote aliyokuwa nayo kushughulikia hicho kibali kutoka mwanasheria. Alikuwa amechoka sana na hakuona nuru yoyote katika yale mahangaiko yake. Alipoishiwa kabisa, aliamua kuachana na ile meli na kurudi zake nyumbani. Moyo wake ulijawa na huzuni kubwa sana. Nini angewaambia mabinti zake? Wangemwelewa kweli? Kwa maana alikuwa amekaa mjini kitambo kirefu, alafu anarudi mikono mitupu. Yaani anarudi bora alivyoondoka. Zuri peke yake ndo atanielewa, wale wengine watahuzunika na kunihuzunisha pia. Akiwa anatafakari hayo, alimpanda farasi wake na wakaanza kuelekea kijijini nyumbani kwao. Hali ya hewa ilikuwa nzuri tu na farasi alikuwa ameshiba, hivyo safari ilikuwa njema. Mzee alikuwa na hasira na huzuni nyingi, muda wote huo alikuwa akiyatafakari masaibu yake kwa kina. Alipokuja kuhamaki, giza lilikuwa tayari linaingia na hakuwa anatambua yuko wapi. Inaelekea kuna sehemu mle msituni farasi alichepuka na kupita njia nyingine, hivyo mfanyabiashara alikuwa amepotea. Alijaribu kuelewa pale ni wapi bila mafanikio. Njaa na uchovu navyo vilimsindikiza. Ah, hii siku imekuwa mbaya kweli. Da, ngoja nitafute kijiji chochote cha jirani nikaombe malazi kwa leo. Kesho nitajaribu tena kwenda nyumbani. Kadri mzee na farasi wakitafuta kijiji ili walale usiku huo, waliona kwa mbali taa zikiwaka kwenye nyumba moja kubwa sana iliyokuwa msituni peke yake. Mzee alijiwazia moyoni kwa pengine nyumba ile ilikuwa ni ya mtu tajiri aliyejijengea nyumba yake nje ya mji ili awe anaenda kupumzika, maana mjini nako panachosha ukikaa sana. Lakini watu wa namna hiyo huacha mlinzi, hivyo mzee alikuwa na uhakika angekuta tu pale mtu kwa sababu taa zinawaka. Alipofika kwenye ile nyumba alistaajabu. Kwenye zizi la farasi hakukuwa na farasi hata mmoja, lakini palikuwa na kitu ambacho farasi wake angehitaji: chakula, sehemu ya kujiegesha, mpaka blanketi la kufunika farasi. Mzee alimfunika farasi wake na kumshukuru kwa kumwendesha vizuri siku ile. Yeye mwenyewe alikuwa amejichokea, hivyo alivyoona mlango uko wazi, aliingia na kwenda moja kwa moja chumbani kulala. Alijua watu wa nchi ile ni wakarimu na wangemwelewa asubuhi. Alipoamka alizidi kushangaa kuona ile nyumba bado haina mtu, lakini ilikuwa safi kama vile watu huishi pale. Alizunguka mbele na nyuma akiwatafuta wenyewe bila mafanikio. Akaamua kumfungua farasi wake na kwenda zake. Alimshukuru Mungu na kuishukuru ile nyumba kwa kumuhifadhi. Ghafla mzee akaona bustani pembeni ya ile nyumba. Ah, bora Zuri atapata zawadi yake, maana yeye aliomba ua tu. Basi baba mzee akaenda kwenye ile bustani na kuchuma ua moja jekundu la waridi. Alipochuma tu alisikia mungurumo mkubwa kama wa mnyama mkali, simba mwenye hasira. Miguu ya mzee ilianza kutetemeka, tumbo kuvuruga, alihisi uoga wa ajabu. Alipogeuka aliona mnyama ambaye hajawahi kumwona tangu kuzaliwa kwake. Huyu mnyama alikuwa mkubwa kama tembo, ila alisimama kwa miguu miwili kama sokwe. Pia alikuwa amevalia nguo kiunoni kama mwanadamu na cheni shingoni kama msanii. Basi Baba Zuri alitamani ardhi ipasuke. Ghafla lile limnyama likaanza kuongea. Unakuja kwenye nyumba yangu, unalaza farasi wako bila aibu, unalala kwenye kitanda changu, halafu bado unaniibia maua. Jiandae kufa na kumaliza leo. Mzee alihisi kama haja ndogo kumtoka. Kumbe yule hakuwa mnyama, alikuwa jitu mtu. Aliongea kama mwanadamu, ila sijui amechanganya na viumbe gani. Alikuwa anatisha, mnyama mbaya haswa. Mzee alijua wazi leo ndio ingekuwa siku yake ya mwisho kuwa hai duniani, ila aliomba msamaha na kujitetea tu, ili mradi yani, kwa sababu sasa siku zake zimefika. Nisamehe bwana wangu, nimechuma ua ni kwa ajili ya binti yangu Zuri. Nampenda sana, ni mnyenyekevu na msikivu, hana makuu. Yeye aliniomba ua jekundu, anapenda sana maua. Mtoto namna hiyo ni vigumu kuto kumtimizia hitaji ya moyo wake, maana anastahili. Usinieleze shida zako mimi, we mzee mwizi, Jitu mtu alisema akimkata teke yule mzee. Nakuomba nisamehe na uniruhusu kurejea nyumbani. Nimekukosea ila haikuwa nia yangu. Nilifanya hivyo kumwonyesha upendo binti yangu. Naweza kukuruhusu lakini kwa sharti moja. Niahidi kwamba baada ya miezi 3 utamleta binti yako Zuri hapa.
Baba ambaye alikuwa haoni kabisa njia nyingine yote ya kuulinda uhai wake siku ile, alijikuta akikubali kwamba atampeleka mwanaye pale. Kumbuka, ahadi ni deni na usipofanya hivi adhabu kubwa sana itakukuta. Ila ili usisahau, nenda kwenye kile chumba ulicholala jana usiku, ukachukue mawe ya dhahabu yawe kama kitu cha kufanya ukumbuke. Basi baba akachukua dhahabu ile na kupanda farasi wake ili waondoke. Farasi alitafuta njia ya kutokea pale msituni na baada ya muda kidogo tu wakajikuta wametokea kwenye kijiji chao. Baba alitamani kusikitika, kumbe jana angetafuta tu kidogo, pengine haya yote yasingemkuta. Watoto wake walipomuona hawakuamini. Alikuwa na huzuni na alikuwa amechoka sana. Kwa muda kama siku mbili hakusema jambo zaidi, alimpa Zuri ua lake jekundu na kumwambia, ua lako limeniponza binti yangu. Baada ya kupata nguvu, baba aliwasimulia wanaye wote yaliyotokea. Zuri alijitahidi kumpa moyo baba yake ambaye alikuwa anakata tamaa kabisa. Usijali, miezi mitatu ni mingi sana, tutagundua jinsi ya kuvunja hii ahadi. Miezi mitatu ilipita bila wao kupata jibu. Siku ilipokaribia, baba yao akasema acha yeye aende kwa jitu mtu. Nimeshakula chumvi nyingi, maisha yako yana thamani sana mwanangu, wewe bado mdogo, acha mimi niende nikajisalimishe, hata akiniua ni sawa tu, lakini sio wewe. Haiwezekani, siwezi kuruhusu, tutaenda na utaniacha pale kama ulivyoahidi. Kwa shingo upande, baba na mwana walifunga safari na kuelekea nyumbani kwa jitu mtu. Walifika usiku kwenye nyumba ya jitu mtu, na walipomaliza kuwafunga farasi nje na kuingia ndani, walikuta kwenye chumba cha chakula kuna sahani mbili zilizosheheni mazagazaga ya kila aina. Zuri alikuwa na njaa, akamwambia baba yake bora wale tu. Baba yake bado alikuwa anajisikia vibaya. Baada tu ya kula, jitu mtu akatokea. Zuri alipomwona jitu mtu, almanusula ateme chakula chote. Baba yake alikwisha kumwambia kwamba alikuwa mbaya kupindukia, lakini maneno hayawezi kuelezea alichokiona. Mtu alikuwa anatisha, ana meno yamemtoka kama ngiri. Alijitahidi sana asiweze kupiga kelele na kuonyesha uoga wake. Umekuja kwa hiari yako, si ndio? Zuri alitikisa kichwa, maana hata sauti ilikuwa haiwezi kumtoka. Kama ni hivyo, itabidi umwambie babako kwa heri kesho asubuhi, yeye arudi kijijini kuendelea na maisha. Jitu mtu aligeuka akaenda zake. Baba na mwana walikaa pale wakiongea na kupeana moyo. Asubuhi na mapema, baba alipanda farasi na kuanza kuondoka. Zuri alimwangalia machozi yakimbubujika. Alirudi ndani na kuanza kurandaranda kwenye lile hekalu. Cha kushangaza, akaona chumba kimoja kikubwa ambacho kimeandikwa jina lake mlangoni. Ndani ya hicho chumba alikutana na kila kitu ambacho alitamani: kitanda kizuri, mashuka ya hariri, picha za ukutani, daftari za kuandikia mambo, kabati la nguo, kabati la urembo na kadhalika. Yaani vitu vyote ambavyo alikuwa navyo na ambavyo aliviwaza kichwani alivikuta. Alishangaa sana na kufurahia vile vitu, huku masaa nayo yakiyoyoma. Usiku ulipofika na alipohisi njaa, alienda tena kwenye ile sehemu ya chakula na kukikuta chakula kizuri zaidi ya jana. Alipopakua tu akasikia sauti ikimwambia, naweza kuangalia unavyokula? Zuri akamjibu, wewe ndo mwenye nyumba, siwezi kukataza. Zuri alipoanza kula, jitu mtu akamuuliza, hebu niambie Zuri, hivi mimi ni mbaya? Ukiniangalia unaniona mbaya sana? Zuri akaanza kutetemeka, hakujua ajibu nini, lakini alifundishwa kwao kwamba ukweli ni hazina yake. Na kuona mbaya ila unitishi, sio kama nilivyodhani utanitisha. Kila siku baadaye, jitu mtu alikuwa anakuja na zawadi wakati wa chakula na kuongea na Zuri. Wakicheka pamoja, Zuri naye akajikuta anatamani kuongea na jitu mtu. Siku moja wakiwa wanamalizia kula, jitu mtu alimgeukia Zuri akamwambia, Zuri, naomba nikuoe uwe mke wangu. Zuri aliinuka na kuanza kukimbia huku akisema hapana, hapana. Kulikuwa hakuna namna Zuri angeweza kukubali kuolewa na jitu mtu. Alianza kulia akidhani kwamba jitu mtu angemlazimisha kuolewa naye. Lakini jitu mtu alichukua kioo na kumwambia Zuri akiangalie. Zuri alipoangalia kile kioo alimuona baba yake akiwa amelala kitandani mgonjwa sana. Ghafla huzuni yake kuhusu kuolewa na jitu mtu ikapotea Akajikuta anamwaza baba yake zaidi na kutaka kwenda nyumbani kumhudumia. Jitu mtu, naomba niende nyumbani kumhudumia baba, anaumwa sana, tafadhali, tafadhali. Jitu mtu alimwangalia kwa huzuni alafu akamwambia, ukienda hautarudi. Niahidi ukienda kumwona babako utarudi baada ya siku 8. Usiporudi ninaweza nikafa. Zuri alimwahidi kwamba atarudi. Basi Jitu mtu akamwambia ashike pete ya miujiza, afumbe macho na kuvuta hisia kwamba yupo nyumbani kwao. Zuri alifunga macho na kichwani kwake akawaza, natamani ningekuwa nyumbani. Sekunde chache baadaye Zuri alijikuta nje ya nyumba yao, tayari amefika pale kwa miujiza. Zuri alifurahia sana kuwa amerudi nyumbani, ila dada zake walipoyaona mavazi yake wakaanza tena kumwonea wivu. Zuri alienda moja kwa moja mpaka kwa baba yake. Alitabasamu sana kumwona. Zuri alishughulika kumpa mahitaji na huduma baba yake, licha ya Zuri kukosa ujuzi wowote wa kidaktari. Ile tu kumtunza baba yake na mapenzi ya Mungu, hali ya baba yake iliimarika baada ya zile siku 8. Dada zake sasa walikuwa wanajiuliza kama Zuri alikuwa anaishi na jitu mtu na la kutisha na lenye hasira sana, mbona sasa alikuwa anazidi kunawiri na kupendeza? Wakapanga mbinu za kumwangamiza Zuri. Kwa kuwa walijua Zuri anatakiwa kurudi baada ya siku 8, walipanga kumshawishi abaki japo siku chache zaidi, na kwa hakika jitu mtu angekasirika sana na kumuua. Ilipofika siku ya Zuri kurudi msituni kwenye nyumba ya jitu mtu, dada zake walianza kulia kinafiki. Usiende Zuri, yani tutaishije bila wewe? Hata baba hali yake itakuwa mbaya zaidi, kaa hata wiki afya yake isimame kabisa ndo uende. Zuri alipoona upendo wa dada zake, akaamua atakaa siku 8 zaidi. Ila usiku mmoja Zuri aliota kwamba jitu mtu anakata roho. Ndoto ilikuwa angavu kama vile ni kweli. Zuri aliogopa sana kiasi kwamba aliposhtuka asubuhi, alichukua ile pete yake ya miujiza, akaishika na kutamani angekuwa kwenye nyumba ya jitu mtu. Sekunde chache baadaye alijikuta kwenye bustani ya jitu mtu. Kwa mbali alimkuta jitu mtu ameanguka kama kiumbe kilichofariki. Nimechelewa jitu mtu, tafadhali usifariki. Kwa kuwa sasa nimeelewa, nina upendo hivi hivi, ninakupenda hivyo hivyo ulivyo, tafadhali usife. Lakini jitu mtu hakushtuka wala hakuamka. Zuri akajiinamia, machozi yakimtiririka. Basi akampiga busu jitu mtu kama ishara ya kumwaga. Alikuwa amechelewa. Lakini cha kushangaza, baada ya lile busu, jitu mtu alianza kubadilika. Aligeuka kutoka kuwa mnyama wa ajabu na wa kutisha, akawa kijana mzuri na mtanashati. Zuri, umenifungua kwenye kifungo cha giza nilichofungiwa na wachawi zamani sana. Ili nitoke kwenye kifungo hicho, msichana ilibidi anipende kwa jinsi nilivyo. Lakini kwa ubaya na hali ya kutisha nilokuwa nayo, hakuna msichana aliyenipenda. Niliumia sana na nikakimbilia msituni na kuacha falme za baba yangu. Nilikuwa nimekata tamaa kabisa, nilijua nitakufa nikiwa jitu mtu, mpaka wewe ulivyotokea mrembo wangu Zuri. Zuri hakuamini macho wala masikio yake. Hakika upendo unafungua milango yote hata tusiyotegemea. Muda mchache baadaye, pale nyumbani kwao kulifanyika harusi kubwa sana, na wawili hao waliishi kwa utajiri na upendo tangu hapo mpaka milele. Oh, wale dada zake Zuri walijihakikishia ule msemo wa Kiswahili unaosema kumpiga chura teke ni kumwongezea hatua. Akili kumkichwa, ndugu msikilizaji. Natumaini umefurahia hadithi yangu. Hadithi yangu imeishia hapo. Endelea kusikiliza hadithi nyingine. Kama hapo kwenye screen unaona kuna hadithi nyingine inakuvutia, bonyeza uweze ukasikiliza hadithi hiyo. Na mimi ninakuahidi ukisubscribe nitaendelea kukuletea hadithi mbalimbali za cheche, hadithi za manyunyu, hadithi za kukufurahisha na hadithi za kukusisimua kwenye channel ya Cheche na Manyunyu. Kutane tena siku nyingine na kupenda sana. Kwa heri.